Pokea taarifa asubuhi hii mchezaji wa klabu ya Simba Elie Mpanzu kuweza kuongeza mkataba. Mkataba huo umeongezwa ikiwa ni chini ya rais wa heshima wa klabu ya Simba Bwana Mohamed Dewji. Sasa Kibisawala rasmi atatumikia Msimbazi mpaka 2028, mkataba wa miaka miwili. Niko hapa na mwenyekiti wa tawi la Simba la Mpira Pesa maarufu kama SHABANI. Nitakuwa na hapa kwa ajili ya kuzungumza naye vitu viwili vitatu. Sajili hii ya Elie Mpanzu kuweza kuongeza mkataba mpya, wao kama mashabiki wameupokeaje? Karibu sana nyuma kamera, tuko na Morris. SHABANI, uko vizuri?
Naam, niko vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu, buheri wa afya. Jana Idi Pili imeenda kwa baraka tele kwa niaba ya Dickson Kibabage, lakini Idi Mosi imeenda vizuri kwa niaba ya Ismail Aidani Muhesa.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo na Simba tunafurahi tu.
Na furaha.
Tuna furaha sana.
Bwana Kibisawala tayari ameshaongeza mkataba miaka miwili kuendelea kutumikia Msimbazi. Hii imekufurahisha kwa namna gani kwanza SHABANI?
Kibisawala huyu mchezaji wa Yanga?
Wa Simba.
Si mchezaji wao, inakuwaje anakuza mkataba kweli? Kibisawala si mchezaji wa Yanga, mchezaji wao alisema ameweka kwetu kwa muda, sisi na ndo tuchague aende dirisha dogo au dirisha kubwa.
Ndio.
Sasa chawa tajiri atasema nini kwa watu wake ambao alikuwa anawaongopea? Maana kwenye hili kulikuwa kuna chawa, yule sio msemaji chawa, atawaambia nini watu wake?
Chawa.
Ah, kaongeza.
Miaka miwili.
Huyo ndo Mohamed Dewji Mo, tajiri wa mpira. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu na tumefurahi. Hakuna binadamu yoyote ambaye ana timu ya mpira asiohitaji huduma ya Elie Mpanzu Kibisawala. Hakuna mwanadamu yoyote.
Kila timu inamhitaji.
Kila timu inamhitaji Elie Mpanzu Kibisawala. Kwanza ni winga, alafu winga muongo muongo. Alafu ni mtu ambaye anacheza zaidi ya namba moja. Alafu ni mtu ambaye jana nimeona alikuwa anawaambia TRA itatanguliza alafu twende wote. Na kweli alikuwa anawapita. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru tajiri Mohamed Dewji Mo kwa mahaba aliyokuwa nayo ya dhati kwa klabu yetu ya Simba. Tuna imani naye na tunamwambia Mohamed Dewji ni Simba na Simba ni Mohamed Dewji. Ndio maana kambakiza Elie Mpanzu Kibisawala kwa kumuongezea mkataba. Timu kubwa lazima ibakize wanajeshi kamili ambao wale wanawategemea. Hilo ndio wanalifanya Simba. Tumeongeza Rushine De Reuck mkataba, tumeongeza Yusuf Ali Kagoma mkataba. Leo tunaongeza Elie Mpanzu Kibisawala mkataba. Well done viongozi, well done tajiri Mohamed Dewji.
Ila siku za hivi karibuni kulikuwa na mashabiki wa Simba walikuwa wanasikika wanasema kwamba Kibisawala uwezo umeshuka. Sasa kwa hiki ambacho kimeonekana leo kuongeza mkataba, pengine kuna namna hofu inatokea.
Ujue Simba klabu kubwa inapitia changamoto nyingi. Kuna watu sasa hivi wanaishi sio kwa sababu ya mpira, wanaishi kwa maneno yao kulisha watu wengine ili waishi kwa watu wanawatumia. Tuliokuwa tunafahamu maana ya mpira, tujua Elie Mpanzu anapitia kipindi ambacho wachezaji hata wakubwa duniani wanapitia. Kwa hiyo tulikuwa tuna imani kwamba Elie Mpanzu atarudi katika kiwango chake. Waliokuwa wanasema wengi walikuwa wanatumika. Sisi tunaangalia mchezaji uwezo wake. Leo hata wakina Cristiano Ronaldo, wakina nani, kuna kipindi viwango vinapungua, baadaye vinarudi tena juu. Ina maana kinapopungua kiwango mtu anakuwa inabidi aachwe. Hapana, lazima mumpe muda kwa sababu upepo umepita. Tumesikia kafiwa sana Mpanzu hapa katikati, kapata misiba mingi, baadaye akaonekana kama vile kapata mwelekeo. Jamaa zetu nao wakatumia nafasi hiyo hiyo kutengeneza baadhi ya watu ambao wenye kuangalia matumbo yao kuliko kuiangalia Simba, wamshambulie Elie Mpanzu Kibisawala. Lakini wana Simba wenyewe kabisa, wenye asili ya Simba typical, tulikuwa tunajua kwamba Elie Mpanzu kiwango kimedrop kutokana na mambo aliyopitia. Kwa hiyo tulikuwa tuna imani naye. Niwaambie watu wa mpira wengi, kama kuna vitu hawafahamu. Mchezaji mpira kama wewe mwanadamu unavyokuwa kwenye maisha yako ya kawaida, kuna wakati unapata riski, kuna wakati unakosa riski. Ukiwa na riski familia inakuwa na wewe, ukikosa riski familia inakuwa na wewe. Kwa nini ukiwa mchezaji akiwa kiwango kimeshuka mnataka aondoke? Sasa nitoe shukrani tena kwa tajiri Mohamed Dewji. Katupa furaha wana Simba, na sehemu anapokuwepo Mohamed Dewji hakuna kinachoharibika. Ila kuna watu hawajui hii Simba ilipotokea, ndio maana wanakaa kwenye vyombo vyenu na kumkashifu tajiri Mohamed Dewji. Hakuna mwenye moyo wa kutoa kama Mohamed Dewji. Huo ndio ukweli.
Ndio.
Tusiambizane uongo.
Tajiri anafanya
Leo jamaa walishasema kwa vishawishi ambavyo vya maneno matupu, wakatumia na machawa wao ambao wanaosema si na ndo wasemaji, Kwamba tayari mtachagua nyinyi aje dirisha dogo au kubwa. Leo tajiri mkataba kabla Elie Mpanzu mwakani naisha, kamuita tena, kamtia miaka miwili mpaka 2028. Haya sasa wewe chawa wa tajiri uliokuwa unawaongopea wale mliowanunua, maana klabu sasa hivi ya Khalid Saidi, nenda sasa peleka ripoti kwa tajiri. Baada ya kukosekana Elie Mpanzu, inabidi uende wewe chawa.
Yeye ndo akaenda kacheza.
Atajua yeye atamfurahisha vipi tajiri. Yesu ndo alikuwa anasema matajiri walivyo, wakikutuma kazi ukishindwa, basi tajiri anarudia kwako aliyekutuma kazi.
Ndio.
Sasa chawa, rudi kwa tajiri, utajua wewe sasa umfurahishe vipi tajiri afurahi. Maana ushawaambia watu kwamba Elie Mpanzu mali yenu na ana mahaba na nyinyi. Leo sehemu yenye mahaba hajaenda kutia mkataba. Sehemu ambayo hana mahaba nayo kaongeza mkataba miaka miwili chini ya tajiri wa mpira Mohamed Dewji Mo. Sasa chawa, we msemaji chawa, nenda kamridhishe tajiri alizike. Si umeelewa? Watu wa mjini maana yake wanajua. Matajiri wengi wakikutuma ukafanye mambo yao pembeni, ukishindwa tajiri anakuambia sasa umekosa kule, njoo wewe ili tajiri nipate raha. Haya, Eli kashakosekana. Na chawa alisema, sababu mimi sijawahi kumsikia Khalid Said akisema wala Elis alikuwa anasema si chawa msemaji, akawalizishe wale watu sasa ili waridhike.
Ndio.
Ila niwaambie wananchi wakae kwa tahadhari, timu yao imeingiliwa, wamewagawa ili wawatawale.
Yanga imeingiliwa.
Wamewagawa ili wawatawale. Kwa sababu gani? Leo sajili wanazofanya za ovyo, lakini walazimishwa zionekane bora. Leo winga wa TRA anaitwa nani bwana, kawasumbua mpaka kama mchezaji bora kwenye mechi yao.
Chobwedo.
Chobwedo bora kuliko yule Buba Jaberi.
Shabani.
Uongo. Leo mimi na uhakika kabisa utopolo, kwa sababu hawana winga kama Chobwedo. Washaanza naye mazungumzo.
Wameanza kumgongea Chobwedo.
Sasa yule Buba Jaberi na yule Chobwedo mzuri nani? Tena Chobwedo sio foreigners, Mtanzania. Kwa hiyo wale wanapigwa ila wamewagawa ili watawale. Kuna machawa wachache wanaotetea hivi vitu, kuna vitu wanapata. Kuna wenyewe wenye timu yao wanajua sajili mbovu. Leo mimi nakuhakikishia dada, Simba tunaona wanabakiza kikosi chao cha kwanza.
Ndio.
Elie Mpanzu alikuwepo, Rushine alikuwepo, na Kagoma alikuwepo. Ina maana wachezaji wale ni bora, si ndio hivyo? Wao katika sajili la dirisha kubwa wataacha 80% au 70% ya wachezaji wao, kwa sababu wamepigwa na mchanga wa macho, wamesajili wachezaji wabovu. Ndio maana wanatamani kuja kwetu. Leo wanamtamani tena Dickson Kibabage. Wakati wao washachukua Zimbwe.
Kibabage. Shabani bwana.
Sasa kuna mtu hahitaji huduma ya Dickson.
Wanasema sasa hivi kule kwao hawamtaki tena.
Nani hamtaki?
Hawamtaki Kibabage.
Fullback yenye akili nyingi imetoka mpaka nje ya nchi. Imecheza Saudia, imecheza Misri, imecheza wapi? Fullback ambaye waliomtoa kwetu Zimbwe Mohamed Hussein hajadiriki kucheza hata Kenya. Sijui umeelewa? Umetoka kwenu nani huko Mtwara na Njirinji, umeishia Mbagala. Hata Dar es Salaam umeshindwa kuja hapa Kariakoo. Na ndo Zimbwe. Zimbwe ndio kumfananisha na Dickson Kibabage bwana. Kibabage ni mtu kwanza umri wake mdogo, lakini amethubutu.
Ndio.
Muogope mtu anayethubutu bro. Amethubutu kuondoka Tanzania, ardhi ya kwao, akaacha familia, akaenda kusurvive maisha nje ya nchi ya Tanzania. Zimbwe toka azaliwe Kenya hajaenda. Mchezaji mkubwa nani? Kakati ya Dickson Kibabage na Zimbwe.
Namkosea heshima kapteni.
Sio tu kapteni, kwa sababu alikuwa hapo timu yetu kweli na alikuwa anajitahidi anakaza kaza, lakini thamani yake hakuna, ndio maana timu za nje hazijamtaka.
Ndio.
Ukiona umetakiwa na timu za nje, thamani yako kubwa. Huo ndio ukweli. Leo Simon Msuva huwezi kufananisha na mawinga wa hapa Bongo ambao wamezaliwa hapa hawajatoka, uongo.
Ndio.
Leo Samatta huwezi kumfananisha na hawa washambuliaji wa hapa. Leo Samatta utamfananisha kidogo labda na Selemani Mwalimu ambaye kaenda Wydad, au uongo?
Kabisa.
Lakini ukimwona mchezaji anaganda hapa, sio kama nawasema wachezaji wajichanganue. Unapotoka ndo mpira wako na nchi yako inajitangaza, na we maisha yako yanaenda. Leo kuna wachezaji wana miwani ambao wakina Clement wametakiwa nje, matajiri hao uchwala uchwala wamewashawishi, mwisho wa siku wampata nje, hadi sasa miguu yote imejaa operation.
Utaenda kucheza kwenye nchi ya nani? Lakini Dickson Kibabage fullback ya mpira, damu inachemka, anacheza kwa nguvu ya ziwa la mama mzazi. Kila akipiga cross ziwa la mama linatoka. Dickson Kibabage kwa sababu mama yake ana mahaba na klabu ya Simba. Kwa hiyo na Diki anajua hata nikivunjika mguu mama yangu akigusisha tu hivi mkono wake mguu wangu unapona. Kwa hiyo ana radhi za mama, na ndio maana alidiriki kutoka. Sasa leo Watanzania wachambue fullback ya Dickson Kibabage namba 3 na fullback ya Mohamed Hussein Zimbwe. Tukipiga kimchanganua kimpira, Dickson Kibabage yuko juu sana na ndio yuko Simba Sports Club.
Na mnatamba naye.
Na tunatamba naye na tutatamba naye sana. Na kila mchezaji ambaye anahitajika na huduma ya klabu ya Simba katika msimu wa 26 27 au 27 28 atabaki Simba.
Ndio.
Ukiona kaondoka Simba hawamhitaji. Sasa wale viherehere wa machawa wa mabosi waliokuwa wanatuma kwamba Elie Mpanzu ana mahaba na klabu fulani, hasa yule mchukua sadaka kanisani ndo ambukile mtu mfupi yule mkusanya sadaka, tunamwambia hivi, tajiri karudi Mohamed Dewji na tayari kashamtia miwili.
Ndio.
Sasa wewe mkusanya sadaka, kachukue sadaka, changanya na hela zako za vikoba, kawaambie na wale machawa wengine waliokuwa wanatumwa muende kumsajili Elie Mpanzu mwingine ambaye kabaki Kongo. Lakini Elie Mpanzu ambaye anacheza Simba kasha saini kibisa wala miaka mingine miwili.
Kibisa wala.
Asante Mohamed Dewji Mo, asante tajiri, asante bilionea namba 1 ya ukanda wa CECAFA, asante bilionea namba 4 katika Afrika nzima, asante Mohamed Dewji Mo. Hatufanyi biashara za kuungaunga, tunafanya biashara na tajiri Mohamed Dewji Mo. Huo ndio kweli. Mo ni Simba, Simba ni Mohamed Dewji. Hiyo hata ukipiga makofi ya macho, ukifumbua unamkuta Mohamed Dewji Simba na unguruma katika sura yake. Huo ndio ukweli. Wengine wanatumika tu, wanataka yule aondoke, waje viongozi wao ambao wana njaa njaa wakae milangoni wapate riziki. Si hatutaki riziki, si tunataka timu ishinde tufurahi. Si umeona jana wana Simba wote tumefurahi, hakuna mwana Simba asofurahi, hata nchi imefurahi, kwa sababu watu hawajacheza mpira jihadi, watu wamecheza football inayoonekana, sio mpira wa kukamiana au mpira wa kimaelekezo.
Ndio. Ndio.
Lakini mambo yote yanaletwa na tajiri Mohamed Dewji Mo, na leo jeshi lake liko linafanya kazi mpaka sisi wana Simba tunapata furaha. Kwa hiyo nimwambie tajiri, kama kuna mwingine anahitajika kwenye Simba aongeze mkataba, wamuongeze mkataba, na na uhakika kwa sababu tajiri yuko kidete na hili na wakina Jairut, hamna kitakachoharibika, tutazidi kupata raha inshallah.
Uhakika. Sawa, watani zenu Young Africans huko mambo sio mambo, wametoa sare tatu mpaka hivi sasa mfululizo. Pengine hii ndo nafasi sahihi sasa ya Simba kuhakikisha msimu huu mnaweza kupata kombe la ligi kuu.
Si tunaomba wachezaji wao kwanza wote wapone, tunaomba Mwenyezi Mungu tuwaadhibu hata kama wachezaji walioumia ni wachache kuliko wanavyosingizia. Simba tuna majeruhi wengi kushinda wao. Simba tuna msimu karibia mzima na tunamkosa Abdulrazak Hamza, beki kisiki, lakini hamna kilichotokea.
Ndio.
Simba tumefungiwa namba 9 Jonathan Sowah, hakuna kilichotokea. Simba tulifungiwa Suleiman Mwalimu Gomez mechi 5, mechi ya jana na ndo kwanza kaanza, lakini hamna kitu kilichotokea. Leo Simba tuna majeruhi wakina Wilson Nangu, lakini hamna kama kitu kilichotokea. Uongo. Wao wameumia Dickson Job na timu imekufa dhaifu. Leo Djigui Diarra kwa sifa wanazompa anaenda kuwakashfu mpaka marefa wa Tanzania kwa maneno yake ya ovyo, anajiona yeye yuko juu ya sheria ya mpira kwa sababu ya udhaifu ya viongozi aliokuwa nao na udhaifu wa klabu anayochezea. Simba hawezi kukuta mtu ana discipline mbovu kama Djigui Diarra. Hakuna kitu kama hiko. Tunaheshimu mamlaka ya nchi, tunaheshimu kila mtu kwenye taasisi yake, tunaheshimu waamuzi, tunawaheshimu mpaka waandishi wa habari. Djigui Diarra anawakashfu sana waamuzi. Djigui Diarra juzi kawafanyia dole la kati waandishi wa habari ambao ni Watanzania. Kwa Tanzania asili yetu labda kwao mali, hilo sio tusi, kwetu ni tusi. Lazima apewe adhabu kwa kutukana, kwa tusi alilofanya. Lazima apewe adhabu kwa kutoa maneno na kumtishia mwamuzi kwa kutaka akiuke sheria 17 za mpira. Djigui Diarra ni nani? Kamati ya masaa 72, chombo cha kusimamia waamuzi. Djigui Diarra anadhalilisha waamuzi wa nchi ya Tanzania. Djigui Diarra hatusemi vibaya, lakini ni foreigners. Asije kuharibu tasnia Ya mpira wetu wa Tanzania kwa sababu ya mambo yao ya huko Mali. Akija kwenye nchi lazima aheshimu. Diarra aheshimu waamuzi wa nchi. Diarra anawaona waamuzi wa nchi hawana thamani. Anayemheshimu ni baba yake Hersi. Mpira wa Tanzania huko kwa Hersi. Mpira wa Tanzania hauko kwa Gharibu. Mpira wa Tanzania huko kwa Tanzania. Kwenye mpira wanaenda mashehe, wanaenda mapadri, wanaenda watoto, wanaenda kila aina ya rika. Diarra nani katika mpira wa nchi hii? Diarra asituletee falsafa za Mali, akaleta falsafa za ovyo kwenye nchi ya Tanzania. Kwa tusi alilolifanya achukuliwa hukumu, kwa maneno anayokashifu waamuzi achukuliwe hukumu, ili na mwingine ajifunze, ajue Tanzania kuna watu wenye hekima na busara, sio wahuni kama kwao wanapotokea. Asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Naomba kamati zimfunze huyu mtu Diarra, kwa sababu ni mtu wa ovyo kwenye mpira wa Tanzania.
Diarra.
Kuna magolikipa bora amepita kwenye nchi zaidi ya Diarra, hawajafanya hivyo vitu. Tena ni wazuri. Kuna golikipa alikuwa anaitwa Yo Beko hapa, akafanya kazi kubwa sana.
Ndio.
Alishafanya hivyo vitu. Aache huo ushamba, aache huo upuuzi. Hii sio nchi ya wahuni, hii nchi ya watu wenye thamani. Ndio maana mpaka leo unaona tunalinda heshima yetu. Ndio maana tunaona mpaka leo thamani ya nchi ya Tanzania imekuwa iko juu kwa sababu ya amani na watu wanapendana. Diarra mtu wa ovyo katika mpira wa Tanzania. Tena asipochukuliwa hatua hii, basi tunajua mpira wa Tanzania sasa umevamiwa na unaenda kudidimizwa, na hatutokubali mpira wetu kudidimizwa, kwa sababu leo heshima tuliyoipata ya kushiriki mashindano ya CHAN tukawa waandazi. Leo tunashiriki AFCON tukiwa na sisi tunaandaa, kwa sababu ya hao matajiri na hao waamuzi na waandishi. Nyinyi ndio mnafanya mpaka mpira wetu unakuwa na thamani. Diarra anaenda kutukana nyinyi waandishi wa habari. Msikubaliane na hiki kitu. Kama kuna sehemu na nyinyi kalalamikeni, andikeni barua, achukuliwe hatua kwa upande huo. Lakini kwa upande wa kukashifu waamuzi, sio mechi ya juzi tu ya Mtibwa, mechi nyingi anafanya vitu vya ovyo. Kama kuna watu wanamuogopa katika klabu yake, basi huko, lakini asije kudhihaki nchi yetu ya Tanzania. Ni nchi ya amani, na tumwambie Diarra mambo ya mali ayaache mali, aje hapa akiwa na heshima na taazima. Hii sio nchi ya wahuni. Hii nchi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hii nchi leo inaongozwa na mama mtakatifu, Mama Samia Hassan Suluhu. Watu wanaojielewa. Asituletee uhuni wa huko Mali. Kama anataka uhuni arudi huko kwao Mali akaishi maisha ya kihuni. Hii nchi ya amani.
Sawa, kwa kumalizia, pengine msimu huu unaiona dalili ya Msimbazi kupata kombe la ligi kuu?
Tuna michezo 14 au 13. Ligi bado mbichi, tuna raundi ya pili. Kwa watu wa mpira tunasema ligi bado, lakini tuko katika kupambana. Hatuongee propaganda wala tuongee porojo, tunaongea ukweli wa uhalisia wa mpira. Kwa mashindano yalivyo ya mpira leo, unaweza kukuta hata Coast au KMC akawa bingwa au akawa nafasi ya pili, sababu mechi zilizobaki ni nyingi. Sisi tunazungumzia mpira, ila kwa mwaka huu tutajitahidi tupambane, tuchukue ubingwa, heshima yetu irudi, na ndio nia tuliokuwa nayo. Lakini ni wasii wana Simba, sio wakati wa propaganda, sio wakati wa kusemana, sio wakati sasa wa kunyosheana vidole. Sasa ni wakati wa kurudi katika mstari wa nguvu moja, kuhakikisha kila mwana Simba kwa nafasi yake anapambania klabu yetu ya Simba ifanye vizuri. Na wale wana Simba ambao wanatumika wanaiongelea klabu yetu maneno ya ovyo, tuungane na kushikana kwa pamoja. Hao watu tuwakemee kwa 100% wasizihaki. Tunaona wanazidi kuongezeka. Kuna vijana wengine wadogo wadogo tumeona wameingiliwa leo, wanaongea maneno mengi ya ovyo. Hawa watu tuwapinge kwa 100%. Hawa watu wanatumika, hawa watu ni sumu zaidi ya sumu kwenye klabu yetu. Wana Simba, popote ulipokaa na wana Simba mwenzio, geuka umwangalie, mwambie Simba hii, Simba hii haihitaji maneno, Simba hii haihitaji porojo, Simba hii haihitaji uchawa, Simba hii inahitaji nguvu moja. Ndio slogan ya klabu yetu, na tukiwa nguvu moja basi tutafanyikiwa na tutasonga mbele. Lakini safari bado ni mbichi, tumesimama kama wiki moja. Kila mwana Simba ajipange, tukirudi turudi tukiwa imara, na kila mwana Simba katika sehemu yake alipokuwepo hakikisha anaongeza nguvu, mpinzani azidi kuongeza sare, kwa sababu walioalika shughuli wako wengi, afu sare chache.
Kushukuru sana.
Nashukuru sana.
Sawa, huyu ni mwenyekiti wa tawi la Simba Magomeni Mpira Pesa, SHABANI. Umesikia hapa kwa uzuri kabisa, ameongelea vitu vingi sana kuhusiana na golikipa wa klabu ya Young Africans Djigui Diarra, kitendo ambacho amekifanya kule mkoani Dodoma, lakini pia kuhusiana na maendeleo ya klabu yao hususan sajili ambayo imefanyika hii leo chini ya rais wa heshima Mohamed Dewji kumuongeza mkataba Elie Mpanzu. Au kama mashabiki akiwa kama mwenyekiti wa tawi wamefurahi sana. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera nipo na Morris